Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kile ambacho tumekipata kutoka kwake, Allah atuongoze nacho na atupambe nacho. Ametueleza mengi kwa nyanja tofauti, lakini katika vifungu vikubwa kaigawanya mara tatu hii darasa yake yote, ambazo pia ametugusia na akazieleza kwa uzuri kama tulivyoisikia. Lakini pamoja na hayo pia, kabla ya adhan leo tutampumzisha Ustadhi Abdurrahman Sharif, tutamkaribisha Ustadhi Khamis japo kwa dakika mbili tatu atupe taaliki pia kidogo, ili kumshindikiza Ustadhi Juhudi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat, wassalatu wassalamu ala sayyidi sadat wa ala alihi wa ashabihi al-ghurrat thiqat. Bila shaka kama vile tulivyosikia muhadhir ambaye amezungumza leo, Ustadh Sheikh Juhudi, ambaye mimi ndugu yangu, rafiki yangu mkubwa, bila shaka tumefaidika na kwa vigawanyo vyake ambavyo ameanzia Mtume sallallahu alaihi wasallam tangu kuzaliwa kwake, utukufu wake aliokuwa nao wakati wake wa utume, utukufu ambao aliokuwa nao katika maisha yake, safari ya Al-Isra wal Miraj, namna ilivyotangaza utukufu wake mpaka mwisho akatumalizia mpaka kuingia kwake peponi. Hii yatosha kuwa yale aliyozungumza hakuna cha kuongezwa, kwa sababu sehemu zote amezigusa. Furaha kubwa ni kuwa sisi sote leo tumekuwa watukufu kwa sababu yake yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama vile tulivyoambiwa hapo mwisho, bi akrami rusuli kunna akrama al-umam, kwa sababu ya yeye ambaye ni mtukufu wa mitume, na sisi tumekuwa umma ambao ni watukufu zaidi. Kwa hivyo kitu muhimu sana kwetu sisi baada ya kufaidika na huu muhadhara ni kulitekeleza lile ambalo ni jukumu letu kama ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao tutatimiza wajibu wetu kama vile yeye mwenyewe alivyokuwa na utukufu huu. Ndio maana wakati tunapokuwa sisi tunayapunguza yale majukumu, inasababisha Mtume kusikitika. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia sahaba wake Abdullah bin Mas'ud, hebu nisomee nami Qur'ani. Abdullah bin Mas'ud akamwambia, ya Rasulullah, vipi mimi nikusomee wewe Qur'ani na hii Qur'ani imeteremshwa kwako? Akamwambia, mimi napenda kusikiliza pia kutoka kwa mwingine. Ndio hii pia ikawa ni tanbihi kwetu na irshadi kwetu kuwa tuwe saa nyingine tukiwa na muda kuwasikiliza wengine. Mimi nimekuja kusikiliza na mashaallah nimepata faida, pamoja na kuwa shughuli tunaifanya ni moja, dawa tunaifanya pamoja, lakini pamoja na hivyo, kwa kumsikiliza mwenzako unafaidika na yale ambayo mwenzako amejiandaa nayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusomeshwa, hakutaka kumsikiliza Abdullah bin Mas'ud kwa Lakini